Ni siku ya tatu wameweka mgomo, hataki kutufundisha kwa sababu hawamtaki huyu mwalimu anayetaka kutuletea. Kiukweli sisi mwalimu mkuu tunayemtaka, tunamtaka huyu Kapyala aliyekuwa second master, mwenye uzoefu tunamjua vizuri, ndio tunayemtaka huyo.
Tunaangalia kwanza performance ya mkuu wa shule anayotoka. Shule ya Itende Sekondari kiperformance, yani kitaaluma, ipo chini kuliko sekondari. Sasa anapokuja mkuu wa shule hapa, manake hapa anakuja kuikandamiza shule na sio kuinua shule.
Moja. Mwalimu Kapyela ambaye ni makamu mkuu wa shule ya sekondari Sangu aendelee kuwa mkuu wa shule ya sekondari ya Sangu. Hautaki kuleta mwalimu mwingine tofauti na Mwalimu Kapyela, kwa maana anajua madhaifu yetu na mazuri yetu.
Majira ya saa 4 geti la shule ya sekondari Sangu likiwa limefungwa na uongozi wa shule hiyo wakishinikiza kutomkubali mwalimu Marikio Ndonde, wakidai amekuwa sio msaada kwa kila shule anayoenda. Mgomo huo uliodumu takriban masaa 5 kwa walimu wa shule hiyo wakioji taratibu za kuhamishwa mara kwa mara kwa viongozi wa shule zinazomilikiwa na jumuiya ya wazazi mkoani Mbeya.
Kwa wanafunzi wakafikiri amekuja sasa kuletwa ambaye hawamtaki. Na kwa sababu huyu anayeletwa matokeo yake ya shule yako chini kuliko ya hapa, na uendeshaji wa shule uko tofauti. Hii ni shule kubwa, kula nakotoka ni shule ndogo, na shule hizi ziko na walimu. Mkuu wa shule aliyeko amestaafu Mbukuku, kwa watu wako kwenye tension. Sasa kawa analeta tena mgeni na shule hizi zinayumba. Kwa hiyo hicho ndio kilichofanya wanafunzi wa riot.
Awali mwenyekiti wa CCM jiji la Mbeya Afrey Nsomba aliwahakikishia walimu hao kuwa swala hilo linazungumzika na kuwataka walimu kuendelea na kazi.
Tumewaambia hapa kwa sababu wao wamesema kwamba hatutaingia madarasani na toka jana tujapata masomo mpaka leo. Kwa sasa sisi kama chama ambao tunasimamia serikali, ndio maana nilikuwa nawaeleza hapa, huyo makamo mkuu wa shule hii ya Sangu Sekondari atarudi ili nyewe muendelee na masomo, na wamelalamika form 6 kwamba sisi tunaelekea kwenye mitihani. Kutubadilishia walimu maana yake tunataka mtuongezee mazingira ambayo sisi yatatupa wasiwasi, kwa sababu watakuja walimu wageni.
Hali hiyo baada ya kugonga mwamba ikamlazimu mkuu wa mkoa wa Mbeya Albert Chalamila kufika shuleni hapo na kuagiza kuundwa tume itakayochunguza masuala ya uhamisho wa mara kwa mara na kusitisha uhamisho wa mwalimu huyo.
Kama kuna mwalimu mkuu aliyeandikiwa barua ya kuja hapa, basi asije kwanza. Na kama kutakuwa kuna mtu yoyote atakaye kwenda tena kinyume na hiki ninachokisema, RPC na kuagiza, RPC na kuagiza, wala sikufundishi kazi. Nitaomba vikosi vyako viwe barabarani.